Kikosi kipya cha jeshi la wanamaji la Kenya kilidhihirisha uhodari wake wa majini katika onyesho la kuvutia kwa wageni wa kifamilia ya kifalme, Mfalme Charles watatu na Malkia Camilla katika kituo cha wanamaji cha Mtongwe, Mombasa. Wakati wa hafla hiyo, Mfalme Charles watatu alipewa saluti na walinzi wa heshima na kufuatia na uchezaji wa nyimbo za kitaifa za Uingereza na Kenya zilizoimbwa na bendi ya kijeshi. Wanajeshi hao ambao kundi lao la kwanza lilimaliza mafunzo yao ya msingi Mei tarehe 5 mwaka huu ni kikosi cha wasomi cha wapiganaji kilicho na ujuzi maalum kwa ajili ya kutekeleza operesheni zao za anga zinazolenga kudhoofisha na kutatiza vitisho vinavyoweza kutokea kwa Kenya. Operesheni zao zinahusu kukabiliana na ugaidi ardhini na baharini. Mfalme Charles alipata kushuhudia maonyesho ya kuvutia yaliyoanza kwa uigaji uliotekelezwa kwa uangalifu kwa kutua kwa siri kwenye eneo la adui. Ushirikiano wa kimkakati wa Uingereza na Kenya ndio msingi wa programu hii ya mafunzo. Pia inaungwa mkono zaidi na mkataba wa ushirikiano wa ulinzi ambao hutoa mfumo wa mipango kama hiyo ya mafunzo. Mfalme Charles anaendeleza msururu ya ziara yake ya kikazi nchini Kenya kwa siku ya tatu leo.